Niseme kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu vijana wanaelekea. Unajua mpira huendi kwa historia. Mwaka jana tulikuwa hapa, kesho tutakuwa hapa. Ni kwamba jitihada zinahitajika. Timu ya Coast ilikuwa na kikosi na ukiona kimeondokea na wachezaji baadhi waliokuwa msimu ulioisha, na kuna sura mpya zimeingia sasa hivi. Kwa hiyo kama sura mpya zimeingia, bi maana kuna mabadiliko pia vile ya kikosi. Kwa hiyo hata mbinu na mwalimu mpya katika hiyo timu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kwamba tunazidi kupambana kuhakikisha tunaipeleka juu Coast. Kwa sababu kama tulivyoikuta ilikuwa chini, lakini leo tuko nafasi ya 6. Lakini si nafasi sana nzuri kwetu. Kabla tunataka tushiriki tena mashindano ya kimataifa, jitihada kubwa zinahitajika tuweze kujipush up na wachezaji wafanye jitihada, washike mafunzo, alafu tuelekee katika hatua ambayo tunayotaka kufuata. Lakini lengo na madhumuni ni kushika nafasi za juu. Tukishika nafasi ya kwanza naona tuko pointi mbali sana, lakini nafasi ya pili kuendelea huku pengine tukifanya jitihada tunaweza tukafika katika nafasi ya 3 au ya 4 kutokana na jitihada ambazo wanaonesha wachezaji wananipa. Kwa hiyo ligi ina ushindani mkubwa. Ligi ina ushindani mkubwa na mimi najua hilo. Basi tuko tayari kwa ushindani.
Swali la pili, Coast kutotumia uwanja wake Mkwakwani Tanga na kutumia viwanja ambavyo hawakuzoea kama uwanja wao nyumbani, inakuathiri vipi katika timu yako pengine kupata matokeo?
Ina athari kwa sababu kama unavyojua mcheza kwao hutunzwa. Sisi tukicheza nyumbani kama tuko ugenini. Tukicheza ugenini ndio tuko ugenini. Kwa sababu Arusha sio makazi ya Coast. Tunataka na ile tupate mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Shabiki wako wengi wanataka kuja kutusupport, lakini umbali wenyewe tunachezea inakuwa kwao vigumu. Kwa hiyo tunakuwa tuko ugenini kama tuko nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachosema kuna athari fulani wanaipata wachezaji wangu, wangekuwa na morali zaidi wakicheza nyumbani, lakini kikubwa zaidi wanajua tupambane, kitu kubwa kutafuta matokeo hata kama tuko nyumbani ugenini.
Naitwa Abbas El Sabri aka Mwamba.
Mwamba, mpo katika jiji la miamba, hapa ni Rock City Mwanza. Mmekuja kwa ajili ya mapambano dhidi ya alama tatu, moja au kukosa kabisa. Target yenu kwenye mchezo wa kesho ni
Kwanza tumekuja Mwanza, target kubwa ni kuchukua alama tatu. Nilikuwa nikireview wakati tuko kwenye gari kutoka safari kuja hapa Mwanza, mechi 18 za mwisho kati ya Pamba Jiji wakati huo ikiwa ikiitwa Pamba na Coastal Union, matokeo yalikuwaje? Katika mechi 18 za mwisho tumeshinda michezo 10, draw michezo mitano na wametufunga michezo mitatu. Hiyo ni kabla ya hii miaka ya hivi karibuni. Ondoa ile playoff pamoja na mchezo wa ligi kuu ambao tumecheza msimu huu. Sasa ukija kwenye Pamba mpya, kwa maana ya Pamba Jiji na Coastal Union mpya, hii baada ya Pamba kupanda sasa tumekutana mara moja ambayo nayo pia sisi tumeshinda. Kwa hiyo ukiangalia tu takwimu pamoja na numbers unaona kabisa zinatubeba sisi kama Coastal Union. Kwa hiyo kwanza tunaingia Mwanza tukiwa na hiyo mentality kwamba Pamba kwetu ni underdog, sio leo wala jana wala juzi. Kwa hiyo tunaingia tukiwa na confidence ya hali ya juu. Lakini apart from that, ukiangalia kwenye msimamo, nadhani tunauona msimamo jinsi ulivyo. Coastal Union yuko nafasi ya 6, Pamba anajaribu kupambana kujinusuru kwamba asishuke daraja. Kwa hiyo hii ni namba 2, tunaingia na mentality sisi tukiwa na confidence ya kiwango cha juu. Namba 3, tunaingia tukiwa tuko ugenini. Coastal Union mkijaribu kufuatilia mechi zetu zote, ikiwa away Coastal Union inakuwa bora zaidi kuliko hata ikiwa nyumbani. Tukiwa nyumbani tunashinda kwa kupambana sana kuliko tukiwa away. Hiyo ni namba 3, inatuonyesha kwamba tunakuja Mwanza kwa ajili ya kufanya kitu gani. Hopeful, matarajio yetu, mategemeo yetu, tutaendelea kubaki kwenye nafasi ya 6 kwa kupata alama 3 tukiwa hapa Mwanza.
Abbas El Sabri, msimu uliopita Coastal Union Mangush ilienda kucheza mashindano ya kimataifa.
Yes.
Malengo yenu msimu huu ni yapi?
Malengo ya miaka mitatu ni kushiriki michuano ya kimataifa. Tumeanza msimu uliopita. Msimu huu plani yetu ni kumaliza nafasi ya 4 ili tuelekee tena kwenye michuano ya kimataifa, na msimu wa 3 pia tuelekee kwenye kimataifa kwa malengo ya aina hii moja. Kwanza kwa miaka mitatu hii tuweze kushiriki tu michuano ya kimataifa bila kuweka malengo ya aina yoyote zaidi ya ushiriki. Kwa hiyo tukifungwa tu mchezo wa kwanza na kurudi, kuna kitu tumejifunza. Tunakwenda mara ya pili, tutakwenda tena tutajifunza na kitu kingine, na mara ya tatu tutakwenda kujifunza kitu kingine. Baada ya miaka mitatu sasa tuta set goals mpya kwamba tunakwenda kushiriki kimataifa, tunataka kuachieve nini?
Wenzetu wanakwenda kuweka legacy, wanataka wao wafike kuanzia robo fainali, nusu fainali, wengine wanasema fainali, wengine wanataka kubeba kombe la Afrika, lakini sisi kwanza tunataka tushiriki kwa miaka 3 mfululizo. Baada ya hapo sasa tuta set goals, tunashiriki kimataifa ili tupate nini? Sasa huko tutakwenda baada ya hiyo miaka 3.
Kwa nini?
Kwa sababu imetuchukua miaka 35 tangu mara ya mwisho tuliposhiriki mchuano wa kimataifa. Obviously njia tulizopitia kupata michuano ya kimataifa mwaka 88 haziwezi kuwa sawa na sasa. Ni miaka mingi hapa Coastal Union tumepotea kimataifa. Sasa huwezi sehemu ambayo umepotea kwa miaka mingi ukajua kila njia ya kufikisha kwenye hayo malengo. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuchora ramani kwa hii miaka 3. Baada ya hapo nadhani sasa tutakuwa tuko bora kiasi cha kusema sasa tunaingia kushindana.
Kwanza kuna dhana ya kwamba mechi ambayo Coast mnacheza dhidi ya Simba inakuwa ngumu sana tangia miaka ya huko nyuma, lakini pia mnatuhumiwa kwamba ni tawi la Simba.
Yeah.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Yes. Ukijaribu kuangalia mechi zetu nyingi sana dhidi ya Simba zinaonekana kuwa ngumu sana. Ugumu wenyewe kwa sababu moja tu, sisi ni tunaita red clubs. Red clubs ni vilabu vinavyotumia rangi nyekundu. Mnapokuwa katika nchi moja nyote mna hiyo ufanano huo, kunatafutwa ufalme. Achana na hii Coastal Union na Simba ya miaka ya hivi karibuni ambayo kuna utofauti wa mambo ya kifedha na nini ambayo wenzetu wanaonekana kuwa bora zaidi. Lakini ukirudi back to the story za wazee wetu, Coastal Union ndio alikuwa mbabe wa Simba kuliko Simba kuwa mbabe wa Coastal Union. Kwa mfano tu, mkipitia kwenye taarifa na makaratasi huko, sisi Coastal Union na Simba, nani amefunga mwenzake mara nyingi zaidi kabla yani kuanzia mwaka 98 kurudi nyuma, nani amemfunga mwenzake mara nyingi zaidi? Coastal Union amemfunga Simba mara nyingi zaidi kuliko Simba kumfunga Coastal Union. Kwa hiyo sisi tunajiona bado ni wababe sawa na Simba. Simba wanajiona kwamba nyie mmeshapotea, ndio maana inafanya mechi zetu zote zinakuwa ngumu sana.
Tumalizie hili, mbona mlimzingua Simba kwenye ishu ya Lameck Lawi? Ilikuwa kuwaje na mlimalizaje?
Sisi Coastal Union hatukuwazingua Simba kwenye ishu ya Lameck Lawi. Tulichofanya kwenye ishu ya Lameck Lawi ni kuonyesha heshima yetu si tu kwa Simba na vilabu vyote hapa Tanzania kwamba Coastal Union ni moja katika klabu kongwe, inahitaji kuheshimiwa kama ambavyo yenyewe inaheshimu wengine. Walileta maombi ya kumhitaji, tukawakubalia, tukawapa taratibu na mambo ya kufanya ili waweze kumpata Lameck Lawi. Mpaka deadline tukaweka kwamba kama mnamhitaji kweli Lameck Lawi, basi tunaomba mpaka tarehe fulani muwe mmeshafanya kitu 1, 2, 3, 4. Hawakufanya hivyo, na kwa bahati nzuri, labda nadhani mtakuwa na kumbukumbu, Simba na Coastal Union kwa pamoja zote zilikuwa zinashiriki mashindano ya aina hii. Walihitaji wao kukaa kupanga mipango yao kwa ajili ya shirikisho, na sisi tukae tupange mipango yetu kwa ajili ya shirikisho. Siku ambayo sisi tumepanga tufunge mjadala wa Lameck Lawi na wenzetu Simba, ili sasa na sisi tupange mipango yetu ya shirikisho. Wao hawakutekeleza hilo. Kwa hiyo sisi tukafunga ile milango, tukaanza matayarisho yetu ya kimataifa. Wakati tunaelekea matayarisho yetu kimataifa, sasa tushamuingiza Lameck Lawi kwenye kikosi kitakachoshiriki kimataifa, na wao wanaleta huo uhitaji wa Lameck Lawi kufulfill. Kwa hiyo tukaona there is no need, kila mmoja abebe heshima yake, na sisi tukachagua heshima katika jambo hilo.